Watu watembee hivi ikiwa kuna chui.
Sawa.
Kwa hiyo ndio maana mazingira yanaruhusu kutembea.
Okay. Sawa, lakini endapo kama chui ameweza kuvamia hili eneo bila nyewe kujua, mtawezaje kugundua?
Huwa kuna mwendelezo wa utafiti unafanyika.
Ndio.
Kwa kama kuna kiumbe kipya huwa
Okay. Sawa sawa.
Jamani, kuna point iko hapa. Hii point tunaita nature attachment point.
Ndio.
Mtu anapozungumzia nature, kila mtu anaitafsiri kwa maana yake. Kuna mtu wa dini atatafsiri ni Mungu. Mtu wa mazingira atatafsiri ni mazingira asilia. Sasa tunaposema mtu anajiattach na nature, huwa tuna maana mbili. Kwa mtu wa dini tunasema anajiattach na Mungu wake. Kwa atajiattach na Mungu kwa kufanya maombi, kwa kufanya meditation au kwa namna yoyote anayejua yeye. Hapa tulipatenga kwa ajili ya shughuli hiyo, kwamba mtu atakuja kwa ajili ya kuwasiliana na Mungu wake. Unawasiliana na Mungu kwa kufanya maombi. Kwa ni mazingira ambayo ni tulivu, mtu anaweza akatumia kwa kufanya maombi.
Ndio.
Sawa jamani? Ndio. Lakini pia ni eneo ambalo mtu anaweza akaitumia, mtu wa mazingira sasa anaweza akalitumia kwa ajili ya kufanya kusoma vitabu au kutulia, kupata hali ya utulivu.
Wow.
Sawa jamani? Na haya mazingira ndio yanatumika kwa ajili ya kufanya pia zile meditation.
Safi kabisa.
Meditation ni kitendo kidogo cha kutuliza mawazo. Kwa hiyo unajisikiliza wewe mwenyewe. Na ni zoezi gumu kidogo. Unahitaji muda kwa sababu utakapoanza kufanya meditation hapo hapo kausha damu itakuja, hapo hapo vikoba vitakuja, kama una assignment zitaanza kuja.
Mawazo ya ndoa kidogo.
Mawazo ya ndoa ndio yanakuja kwa vurugu sasa.
Exactly.
Sasa eneo hili hapa kwa sasa hivi halitumiki. Ni kwa sababu kabla ya wakati linatumika hii barabara haikuwepo. Lakini sasa hivi kuna barabara. Sio mbali, ni kama mita 10 ndani pale. Kwa hiyo sasa hivi kuna barabara. Mtu unaweza ukawa uko pale unafanya meditation, tayari gari zinapita zinakuchanganya. Pikipiki zinapita. Ndio maana eneo hili tukawa tumeliacha tukaweka eneo jingine liko mbele kule. Sawa jamani.
Sawa.
Hizi ni baadhi ya quotation, the essence of the music for those who listen. Yaani tukiacha hizi kelele za duniani za bodaboda na sabufa, dunia kama dunia imeumbwa na sauti za asili ambazo ni ndege, upepo au wadudu. Hiyo ni music natural kabisa.
Exactly.
Tunaweza tukasikiliza kwa dakika moja tukatulia.
Tunaweza tukasikiliza. Tupinge kibubu sasa. Haya, 1 2 3.
Wow.
Interaction.
Jamani, mmesoma? Mmesoma hapa jamani? Someni hapa, someni hapa.
Hizi ni quotation tena za baadhi ya watu tena. Hawa ni watu ambao ni wanazuoni huko. Into the forest I go to lose my mind and find my soul. Hii kwa mtu anayefanya meditation, Yani
Ni nzuri.
Na masuala ya
unaenda kuacha stress zako za duniani kidogo, unajisikiliza, unaingia rohoni zaidi. Sawa jamani. Kwa hizi ni baadhi ya quotation na maeneo ya asili, maeneo ya msitu huwa anatoa mazingira hayo. Karibuni sana. Kama una swali unaruhusiwa kuuliza.
Asante sana, asante sana, asante sana, asante sana.